Yes, what's up? How you doing? My name is Nahida Abdallah. Karibu ndani ya AIRTIME, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. And I believe umemiss zile story ambazo zimehappen na ungetamani kuzisikia, au sio bwana? We have a lot of stories today na story ambayo tunaanza nayo ni hii hapa. Yes, bwana, last week tumeweza kuona wiki nzima iliyopita yeye akitrend katika mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia tukio la yeye kumtambulisha mpenzi wake mpya ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Agnes TZ, au sio bwana? Today nitamzungumzia Uchebe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameendelea kuposti matukio ambayo yanatushtusha, lakini pia anataka kutuaminisha kwamba kweli yuko na mpenzi wake mpya na wanapendana and all of that. Bwana, kuna picha hii hapa nakusogezea hapo mbele, hebu iangalie alafu nikusomee caption ambayo Uchebe kaiandika, au sio bwana? Na nukuu, fundi magari mimi nimekufa nimeoza, kama mapenzi yangekuwa gari basi mimi ningekuwa fuso. Akaeka emoji za vikopa na spare na kopa, afu akamtag mpenzi wake mpya ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Official Agnes TZ. Uchebe kapagawa kazama kwenye dimbwi la mapenzi, lakini hatujui kama haya yote ambayo yana happen ni ya kweli, lakini kuna matukio mengine mbalimbali ambayo akiyapost katika kurasa yake wa Instagram likiwemo hili hapa. Kati ya vitu ambavyo amevipost katika kurasa yake wa Instagram ni picha yake mwenyewe, unaona bodi limejaa, kapendeza, kanini, akaandika vitu hivi hapa. Na nukuu, watu wengi wanajua kutunza jamani, maana si kwa kunawiri huku. Akamtag mpenzi wake mpya. Jamani Uchebe, tunazidi kuchanganyikiwa na hizi posta ambazo unaendelea kuzipost katika ukurasa wako wa Instagram, lakini posta ambazo imeshangaza watu wengi ni posti hii hapa bwana. Uchebe kanunua gari jipya, Gari matata, lakini ngoja wewe ukaiangalie hiyo gari alafu uniambie kwamba ja, ni kweli eh? Ina maana sasa hivi mambo yako vizuri sana kwa upande wa Uchebe. Sasa hivi anamiliki miguu minne, gari ya kwake mwenyewe. Na kaandika caption hii hapa kuhusiana na video kwa wale ambao wana doubt kwamba ile gari sio yake, au sio bwana? Kaandika hivi na nukuu, ndugu yangu at DJ Omi Crazy, taarifa zimewafikia, mwambie wanaosema hili gari lao waje kuchukua. Akaweka vi emoji va moto, yani kuonyesha mambo yako on fire, au sio bwana? We still tunaona kwamba Uchebe ana move on vizuri, lakini pia kama mambo kama hivyo yanaendelea, matashtishi mengi, au sio bwana? Kwa sababu stories ziko nyingi. Tuendelee na story ambazo tunafuata. Okay, among the videos ambazo imechekesha watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Ben Pol, msanii mkubwa wa R&B. I believe kuna matukio mengi ambayo umeyasikia kuhusiana na Ben Pol na mke wake, lakini pia kupitia ujio wa ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Walimwengu. Ngoma ina maneno mengi kuhusiana na Walimwengu, yani a lot of stuff kupitia hiyo ngoma, au sio bwana? Lakini kupitia hii video ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ilikuwa hivi. Mtoto wa msanii mkubwa wa Bongo Flava, namzungumzia Shetta, akionekana akirecord video kwa mbali anaonekana Ben Pol, lakini wakati anarekodi hiyo video huyo mtoto wa Shetta ambaye anafahamika kwa jina la Kyla alikuwa anasema walimwengu walimwengu, sijui wamefanya nini. Ben Pol akawa haamini kwamba huyu mtoto anarekodi kitu gani hivi, mbona simuelewi. Akawa anaangalia katika ile kamera, katika ile simu ambayo yule dogo ambaye ni mtoto wa Shetta alikuwa akirekodi. Lakini alivyoona kuwa anarekodiwa yeye, akaanza kumkimbiza na kutaka kumpokonya simu. Bwana, mimi sikuamini ama sikuwahi kujua kama Ben Pol ana mbio za kumkimbiza mtoto, au sio bwana? Tumemzoea kuwa ni mtu polite, gentle hivyo, lakini sasa tunamwona anakimbia is something unique, na maana katika maisha yake ya kawaida kuna vitu ambavyo wengi sisi hapa hatuvifahamu, au sio? Tuko na stories nyingi, I believe una enjoy na stories ambazo nakuletea siku ya leo, na story ambayo inafuata ni kuhusiana na video vixen mkubwa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Posh Queen. Bwana Posh Queen tumeona picha ambayo inaonyesha kashika kibendi hivi. Sasa hatujui iko kibendi kina muda gani, lakini kuna maneno mengi ambayo yanaendelea katika Instagram ambayo ni mazuri ya kumtakia heri, lakini pia as usual sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile exclusive top stories and updates zote ni ndani ya AIRTIME. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yako pendwa kabisa ni MakorokochoTV, lakini pia upitie katika ukurasa wetu wa Instagram, jina ni moja MakorokochoTV, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive ambazo naamini huwezi kupata sehemu yoyote ile. Bwana, tunaendelea na stories ambazo zimehappen na kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, kati ya msanii ambaye najua umemiss kumsikia midondoko yake ndani ya Bongo Flava, na believe huyu itakuwa ni mmoja ambaye ungetamani umsikie na uzidi kumsikia, kwa sababu tumeona kazi zake, lakini pia tumeona kazi zake kubwa kubwa ambazo amefanya na wasanii wakubwa duniani. Ni msanii ambaye ametupotea hivi kwa muda, lakini sasa hivi amerudi na ngoma yake kali Sana. Na today namzungumzia msanii mkubwa sana Tanzania, Rich Mavoko. Kupitia jana ukurasa wake wa Instagram amerelease ngoma yake mpya kali Konke ambayo amemshirikisha AY. Ngoma yenyewe inafahamika kwa jina la Bad Boy, au sio bwana? I believe ngoma yote ambayo ukisikia kashirikishwa AY ni ngoma ambayo imekill, au sio bwana? Naamini ngoma ukienda kuiangalia utaipenda, utaenjoy, lakini pia tuendelee kusupport kazi za kibongo ili ziweze kwenda international zaidi. Tuko na story nyingi ambazo zime make headline siku ya leo, na story ambayo inafuata sasa hivi ni hii hapa. Bwana, kwenye back to back za kampeni ya CCM ambazo zilifanyika mkoa wa Tanga wilaya ya Muheza kupitia mgombea wake wa ubunge ambaye ni Mwana FA. Bwana, kuna mambo mengi ambayo yali happen siku za nyuma kupitia kampeni hiyo, na kati ya lile tukio ambalo lili trend sana katika mitandao ya kijamii ni hii kuhusiana na Mwana FA kumtambulisha Maua Sama kama mwanae, lakini pia kumtambulisha kuwa yeye ni reason ya Maua Sama leo kuwa Maua Sama katika Bongo Flava, au sio bwana? Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa kwenye Insta story yake amepost picha ambayo location ya hiyo picha inaonekana iko Tanga wilaya ya Muheza, then akaandika maneno ambayo yamenigusa kwa namna moja ama nyingine. Haya hapa na nukuu, kaandika hivi: jimboni kwa baba, akaweka emoji za kopa. Yani maana yake ana feel uwepo wake wa wewe kuwa katika eneo lile, kwa sababu yuko sehemu ambayo baba yake ama msanii ambaye amemleta katika Bongo Flava kwa sasa hivi ambaye ndiyo mgombea wa jimbo hilo. Kwa hiyo she feels safe kuwa pale, lakini pia yuko proud kuwa jimboni kwa baba yake ambaye yeye ndo Mwana FA ndo amemintroduce katika game ya Bongo Flava Tanzania. As usual tuko na story mingi na leo hii hapa nakufungia nayo, au sio bwana? Bwana, kati ya drama queen ambao wewe unawakubali sana na una believe kwamba wao lazima katika mtandao wa Instagram lazima wa trend kwa namna moja ama nyingine kupitia kiki zao, lakini pia kupitia drama zao ambao wanaishi nazo kila siku, au sio bwana? Na kusogezea one and only Amber Lulu kupitia picha yake hiyo hapo unayoiona sasa hivi hapo. Hebu niambie, unahisi Amber Lulu anaweza kukitrendisha Instagram kushinda Gigy Money, au sio bwana? Lakini dondosha comment yako kupitia kurasa yetu ya Instagram, jina ni moja tu, MakorokochoTV. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa sana katika YouTube channel yetu pendo kabisa, jina ni moja tu, MakorokochoTV. Asanteni sana kwa kujoin airtime ya MakorokochoTV. I believe una enjoy na stories ambazo nakuletea kila siku, lakini pia usisahau kufuatilia stories ambazo zita trend siku ya kesho, because I believe kesho nakuletea zile ambazo zime make headline kwa sana na zile ambazo wewe unazikubali katika mitandao yako ya kijamii, au sio bwana? My name is Nahida. Let's meet tomorrow, babe. Bye bye.
I have a feeling